Chawi wa wapi?
Bwana, mimi kwa kweli sijaridhika kwa hali hii. Ukiuziwa shamba kwa staili hizi unapigwa. Ndio maana wengi wanatakiwa wanapoenda kununua mashamba ya mioko wanathibitisha kwanza, unang'oa, unajiridhisha kwamba mioko iko sehemu aina gani itauzika. Hapa ningenunua shamba ungenipiga, ningekuja kuona wewe tapeli.
Ila napata picha. Aliyenifanyia michezo namjua. Hem, tuondoke. Tuondoke. Nishamjua aliyenifanyia michezo.
Hey, picha, mbona changamoto gani inasumbua hii?
Yaani kwanza unisamee, unisamee sana.
Tumetumia safari, tumetumia usafiri, tumefika hapa ndo picha kama hii kweli ticha?
Kwanza bwana Kapombe nisamee sana, samani sana. Sikutegemea.
Haya sawa, lakini ndo matatizo kila mtu anamkuta. Kwa hiyo kinachoendelea basi tugeuze tu safari hiyo, sababu sijalizika. Nimetuma gharama zangu nyingi, nishaanza watu mabosi, nishaanza kuwatumia picha kule kwamba tayari shamba nimeliona, kumbe shamba lenyewe linatoa mioko chake
Hem, tuondoke. Tuondoke.
bwana, yaani sielewi.
Omba mvua kunyesha, mwaka huu tutakomesha. Hapa ndo kwa mganga Mangilingwa, au kipenda nite Sogo Mangu.
Ehe, mwenyekiti. Mwenyekiti afadhali hata nimekukuta.
Umesema karibu. Karibu kwanza.
Mwenyekiti huwezi amini.
Hebu kwanza pumzika hapo.
Se.
Hapa sijua ukaekwa pale.
Mwenyekiti huwezi amini. Mwenyekiti. Kwanza habari yako.
Safi, nikajua utasahau tena.
Mwenyekiti, hiki kijiji ninahama.
Ah,
Hiki kijiji ninahama.
haki ya Mungu. Haya yamekuta yapi tena na wewe?
Kilichonikuta leo ni bora kile ambacho kilinikuta siku ile nimekusimulia.
Yaani yamekuta makubwa zaidi hata uchukua 600,000.
Si bora la kiseri chukuliwa. Yaani mwenyekiti, kwanza kabisa uliniazima 600,000, si ndio?
Ndio.
Nikasema nitakulipa.
Ndio.
Nikawa nimepata dili jingine ambapo lengo langu hilo dili linipatie pesa niongeze na ile 600,000 nikulipe deni lako na nimalizie boma langu. Hilo dili lilikuwa ni kuuza mihogo. Kama unavyojua mimi ni mtaalamu sana wa kilimo cha mihogo. Bwana we, kuna mtu amekuja pale dalali ya mihogo, tumekubaliana, amechukua milioni 5 kwa mfanyabiashara mmoja huko mjini. Aje achukue mihogo kutoka shambani kwangu, anipatie ile pesa. Nimempeleka yule bwana shambani. Shamba limeshamiri kweli kweli. Sasa ameng'oa mihogo aangalie sample ili apige picha amtumie bosi wake. Ajabu yake kwenye shina la muhogo anakuta kuna nini? Kuna chaki.
Wewe acha masiara bwana wewe.
Chaki. Tukasema labda maluelue, labda sijui tunaota hivi na hivi. Akang'oa shina jingine, chaki tena.
Chaki tena. Ah, eh.
Yaani shamba la mihogo, unang'oa muhogo au kutana na muhogo unakutana na chaki.
Ah, cheki hizi cheki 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 na sijawahi kusikia.
Hizi zinazotumia shuleni kuwafundisha wanafunzi.
Ah, hapo tena eh.
Hiki kijiji ninahama.
Ah,
Wataniua.
kuna beef na nani labda?
Sina bifu na mtu.
Wewe tu ameamua kukufanyia ujanja ujanja wa kwao huo. Maana ya kwanza ile 600,000 nikasema kabisa kwamba huyu kaja tu na shida yake, sema kapata tu pointi ya kutaka ili hela nimpe. Nikaja sasa, najua vijana leo tena miogo kugeuka chake.
Hilo la kwanza nilikuwa siigizi, lilinikuta kweli. Na ndio maana nimechanganyikiwa. Limenikuta hilo na hili tena.
Ah, haki ya Mungu. Hii tena hatari. Hii hatari.
Mwenyekiti, haya mambo yanazidi kunishangaza.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo sasa yaani umechukua milioni, umechukua hela milioni 1, umechukua ndo ya miogo ya milioni 5, si milioni 1, au sijakuelewa vizuri hapo?
Yaani ile mihogo ilitakiwa niuze, nikiuza napata milioni 5.
Milioni 5.
Sasa lengo niuze kwanza ile mihogo, Alafu nije kulipa deni lako.
Imadi upate.
Kwa sababu deni lako ilibidi nilipe, ila sasa ile 600,000 sikuipata.
Kwa hiyo kuna vile 600,000 leo hapo hauna, yani haujakuja na hiyo 600,000.
Hapa sina.
Sasa we baba, mbona sasa hivi tuanze kuvurugana akili? Mimi nawaambia nini wanakijiji wale? Au namwambia nini yule ambao wale viongozi wenzangu, bwana yule mtu ambaye tulimkopesha ile hela kafanya utopolo, sijui tuseme maana utopolo tu huo.
Yaani mwenyekiti mpaka nachanganyikiwa.
Hivi unaona uko sawa kweli?
Jana si ndio ilibidi utoke mshahara na kulipa hela yako.
Eh.
Sasa mshahara hukutoka, kuna mtu sijui atakuwa amenichezea na wasiwasi na huyu anajiita Mangilingo huyu.
Ah, wewe wewe wewe.
Mangilingo mganga anaweza amenichezea.
Wewe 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 wewe.
Anaweza amenichezea. Mshahara hukutoka.
Wewe usiniletee masiara hapa. Naomba nyanyuka, ondoka, niletee 600,000 hapa.
Sasa mwenyekiti, tufanye kitu kimoja. Usipanic. Cha kufanya wewe kwa kuwa nilikuahidi mshahara mwezi huu na sijaelewa mambo yalivyokuwa, nashangaa mimi tu kwenye akaunti yangu na hela haijaingia.
Wewe.
Subiri mshahara ujao.
Wewe usiniletee uhuni. Ulikuja hapa mikono nyuma. Umaliza shida zako naleta oh, si miogo migoka chati, si nataka hiyo hela.
Subiri.
Usinitafutie balaa nikaonekana mimi sio mwaminifu kwenye kijiji changu.
Ndio maana nikaja kukupa taarifa.
Bora taarifa toa hata nusu. Bwana mwenyekiti, bwana kuna moja mbili tatu, lakini nusu yake hii hapa. Wewe usinivuruge wewe.
Ngoja nikamwone huyu mganga Mangilingo.
Kwanza wewe ulikuwa hauna nia ya kunilipa. Kumbe na wewe tapeli tapeli wewe. Na hata hizo hela unazosema si umeibiwa huko ndani ulikuwa haujaibiwa.
Mimi niko vizuri.
Na hazijayayuka. Ila ujinga wako mwenyewe. Naomba ukanitie hela.
Mwenyekiti bana, naomba unielewe.
Wewe nakuelewa kile stress kama hivyo.
Mashahidi wangu huyu mjumbe wako huyu Bwana Kapombe. Bwana Kapombe nilikuwa naye pale shambani, ameona kilichotokea. Naomba unielewe.
Afu usiletee uhuni.
Mashahidi wapo.
Usiletee uhuni.
Sijakurupuka. Mwenyekiti bwana, ndio hivyo, mimi ngoja nikafanye maswala. Wewe nivumilie.
Wewe, unajua ile hela. Unajua hela ngumu sasa hivi. Ulikuja unalia hapa. Mimi wanakijiji ndio kesho kwanza kuna jambo atakalo lifanyike nategemea hiyo hela.
Wewe unielewe. Mshahara ujao mimi nitakulipa.
Alafu na unajua unaongea kile rahisi tu unajua wewe.
Bado mwenyekiti, wewe utakalo fanya fanya tu.
Wewe.
Unakuwa vizuri.
Alafu unajua usiseme mambo ya kiuniuni wewe.
Unielewi. Wewe fanya lolote unalojua.
Wewe Azido wewe. Hivyo unafanya muuni sana mpumbavu wewe. Kumbe tu ndo alivyo hivyo kuwasaidia eh. Wewe sasa huyu mimi nimemsaidia tena leo mimi naonekana mimi sio mtu. Yaani shida zake zimeisha naletea mambo haki ya Mungu. Mimi nafanyaje jamani?
Wanaomba mvua kunyesha, mwaka huu tutakomesha. Ni pesa. Karibu mwalimu. Karibu mwalimu Mbaili.
Kwa hiyo mganga, umekaa umeona mimi kunipiga kiasi hiko, si ndio?
Hapa mjini.
Yaani umeyafunga maisha yangu kiasi kwamba shambani kwangu miogo imegeuka kuwa chaki.
Acha ubaili na wewe ubaili.
Yaani miogo umegeuza imekuwa chaki. Yaani kwamba hata biashara nisifanye, au sio? Nilipata dili la pesa nikuletee hela yako. Lakini wewe umeenda kunifanyia majanga. Mwisho wa siku miogo kule nilitaka kwenda kuuza imekuwa chaki. Tunafanyaje sasa hapo? Eh bana mganga, sikia. Acha mambo mengi. Mimi nataka kile kibuyu tukilete hapa tukifungue, mimi mambo yangu yafunguke bana.
Ndio. Ukumbuka nilikugea ulishindwa kukifungua. Sasa mimi nitafanyaje?
Sasa mganga, mimi inabidi nifanye biashara, nipate hela, nikuletee hela yako. Wewe umeenda kufunga mpaka biashara zangu, nataka kuzifanya haziendi. Ndio nini sasa mganga?
Wanasemaga wasomi ndio wenye akili nyingi kushinda dunga embe kama sisi. Kwa hiyo we msomi umeshindwa kufungua kile kibuyu. Sisi dunga embe tutaweza.
Wewe unavimba sana, unajiona unaweza, si ndio? Unajiona unajiweza, si nini na nini? Kwa sababu una uganga.
Tawile.
Mimi mwenyewe naweza nikatoa pesa nikaenda kununua uchawi nikaja nikakufanya ukawa hata mende.
Sawa sawa.
Si umeelewa?
Jaribu, jaribu.
Sema tu natumia hekima, natumia busara, sitaki nini? Sitaki vurugu na watu.
Jaribu.
Kwa hiyo nimetulia zangu mwalimu, sitaki vurugu na watu. Na uwezo mimi wa kufanya vitu mpaka mwenyewe ukashangaa. Naweza kugeuza kwa chochote ninachotaka.
Kwa ubaili wako. Kwa ubaili wako huwezi kununua uchawi wewe. Navyojua mimi uchawi huwezi kununua kwa ubaili wako.
Sasa mganga, kabla mambo hayajawa mengi, nenda kakichukue kile kibuyu ukilete, tukifungue, mimi maisha yangu yafunguke bana. Mimi nataka kuleta kile kibuyu tukifungue, maisha yangu mimi yafunguke bana. Acha mambo yako.
Wewe. Naona unanipigia kelele, ngoja nikutolee chati.
Mganga, subiri kwanza.
Wewe, utanisumbua.
Ngoja tuongee kiutu uzima. Tuongee kiutu uzima mganga, sikia, sikia. Usitoe chatu, tuongee kiutu uzima. Mambo yakae sawa. Tusianze kutishana mganga.
Wewe unijui ndo maana.
Ah, subiri kwanza, subiri sasa mganga. Sawa mganga. Sawa, mimi nimekubali. Umeniweza kwa leo. Iko hivi, sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people tutasomana. Subiri.
Chevu.
Nitakuonyesha.
Ukija uje na 5,000 yangu. Chevu, mwalimu mzima mshahara unaopata 5,000 tu inakushinda. Ungesogea hapa nikikutolea chatu akumeze. Eno. Eno. Tungekulia pilau we. Sasa hivi.
Huyu. Yaani.